Naam, nilikuwa natafakari tu katika siku kama ya leo, na nikawa naona ni vema basi tuweze kuwa watu ambao sijui ni lini mara ya mwisho kwako wewe kuweza kuombea viongozi wetu. Naam, mara nyingi huwa tuna assume, tunalenga, tunaacha pale, lakini ni vema, ni jukumu lako wewe ambaye ni mlokole ambaye unanisikiliza pale, kunitizama pale, kwamba ni vema tuwe tunaombea viongozi wetu. Sijui kama lini uliombea rais mara mwisho na viongozi walio chini yake wote tu kwa ujumla, mawaziri mpaka idara ya usalama na kadhalika, na vile vile pia kuombea wahubiri na kadhalika. Naam, tusiende pale kwa wahubiri, wacha turejee tu pale kwa wanasiasa. Nikawa natafakari tangia mwaka 2017 wakati ambapo tulifanya uchaguzi katika taifa letu la Kenya na tukachagua viongozi kadha wa kadha. Of course kuna wengine, lakini pia nataka nikugusie tu kwa kiduchu pale baadhi tu ya elected leaders, wale viongozi ambao tumewachagua na wale ambao wameweza kuaga dunia. Na mwanzo wake wale walikuwa wanaaga dunia kwa sababu ya saratani, na sasa imechange, wengi wanaaga dunia kwa sababu ya corona. Na swala hili ni muhimu tafakari zaidi. Kumbuka basi mwaka 2017 kuna yule gavana wa Nyeri ambaye aliaga dunia. Naongea kuhusu yule ambaye basi ni Wahome Gakuru, ambaye basi alichukua kutoka kwa mtangulizi wake ambaye basi ni Nderitu Gachagua, ambaye aliaga dunia kutokana na saratani. Lakini basi aliyechukua baada yake kwa baada ya kupigiwa tu kura miezi mitatu down the line akapata ajali katika barabara ya Super Highway na akaaga dunia. Hivyo hivyo tu, ilikuwa ni tarehe Novemba mwaka 2017. Naam, tukivuka kidogo mwaka wa 2017 mwezi Disemba, kuna yule mbunge Francis Nyenze wa Kitui West ambaye basi aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 60. Nakumbuka basi aliaga dunia kutokana na ugonjwa. Maana walisema kwamba alikuwa na hali ya kupumua shida na kupumua na kadhalika. Kwa hiyo basi akawa anakosa oxygen na kadhalika, na hivyo basi akaaga dunia akiwa na umri wa miaka 60. Tukatoka kwa pale mwaka huo ni mwaka 2017 Disemba tarehe 6, tukavuka mpaka mwezi Julai. Mwezi Julai mwaka 2019 tarehe 29. Naam, kuna mbunge wa Kibra Ken Okoth, mbunge wa Kibra Ken Okoth ambaye aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 41, very young, miaka 41 pale Nairobi Hospital kutokana na saratani. Naam, tuvuke mpaka mwaka 2020 mwezi Machi mwaka tarehe 24 ambapo basi Bomet Governor Joyce Laboso, kuna Bomet Governor Joyce Laboso ambaye basi aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 58 baada ya kung'ang'ana sana na ugonjwa wa saratani. Naam, vile vile pia mwaka 2020 mwezi Machi, unaona mwezi Machi mwaka 2020 mwezi Machi hapo tarehe 24, alafu vile vile pia mwezi Machi tarehe 9 pale. Kumbuka basi tukaweza kumpoteza mbunge Msambweni Suleiman Dori ambaye basi aliaga dunia akiwa na umri miaka 42. Kumbuka basi pia naye aliaga kutokana na saratani. Naam, tukivuka Novemba 14 mwaka 2020 kuna Matungu kule mbunge Matungu Justus Murunga ambaye basi aliweza kuaga dunia wakati alikuwa akipata matibabu pale St Mary's Mission Hospital Mumias, ambapo basi alienda pale baada ya collapse na akaaga dunia hivyo. Naam, tuvuke mpaka mwaka tarehe 4 mwezi Disemba mwaka 2020 kuna mbunge wa Kabuchai James Lusweti ambaye basi aliripotiwa kwamba alikuwa hospitalini akatoka hospitalini na akaaga dunia akiwa pale Nairobi Hospital. Na vile vile pia tuvuke mpaka Disemba tarehe 11 mwaka 2020, na gusia tu kwa kifupi, Machakos Senator Boniface Kabaka aliweza kuaga dunia akipokea matibabu Nairobi hapa baada ya kukutana na wenzake na kadhalika. Kwa hiyo basi akaaga dunia tu kwa haraka hivyo katika apartment moja. Na vile vile pia Nyamira Governor John Nyangarama akaaga dunia mnamo tarehe 18 mwezi Disemba mwaka 2020. Ni swala ambalo basi naongea hivi kuhusiana na sijui ni vipi, ni lini huwa tunakumbuka kuombea viongozi wetu, maana ni muhimu sana kuombea pia viongozi wetu walio uongozini. Kwa hiyo basi naongea kuhusiana na huyo ambaye basi ni governor wa Nyamira ambaye ni John Nyangarama ambaye aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 74 na alikuwa basi ameaga akiwa ICU kwa muda na akawa na breathing complications na kadhalika. Kando na hayo, tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2021 kuna yule seneta wa Garissa Yusuf Haji pia naye akaaga dunia pale, akaaga dunia huyo seneta wa Garissa. Na vile vile pia utapata kwamba alikuwa mgonjwa, alikuwa amechea mkutano wa BBI na kadhalika. Kwa hivyo mengi pale, aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 80. Naam.
Tukavuka mpaka tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2021 ambapo basi kuna Bonchari MP John Oroo Oyioka ambaye basi aliaga dunia akiwa hospitalini Kisumu baada ya kuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na unapata kwamba kuna mengi tu yalitendeka pale. Kuna of course kuna historia refu, kwa kifupi tu aliaga dunia pale. Na vile vile pia tuvuke mpaka Februari mwaka wa tarehe 22, Februari 22, 2021, ambapo basi Juja MP Francis Waititu ambaye basi anajulikana kama unajua Wakape, anajulikana kama Wakape, basi naye pia akaaga dunia baada ya kukabiliana na ugonjwa wa saratani. Vile vile pia Kiambaa MP Paul Koinange ameweza kuaga dunia tarehe 31 ambapo basi ni hapo jana, kutokana basi na ugonjwa wa corona. Hivyo basi ni mambo ambayo yanafanyika. Kwa hivyo ni vema mpendwa msikilizaji, na kwa wote ambao wanasikiliza pale, tuzidi kuombea viongozi wetu, maana si jambo nzuri kuona tu kila wakati tuko kwa by elections na kadhalika. Tuombee taifa letu, na najua kwamba Mungu ni mwaminifu, anatenda wema, maana alitufilia pale msalabani akamaliza yote, na hivyo basi yafaa tuchukue hatua, tuombe. Maana jana tukajifunza kwenye himizo kwamba ujasiri tulio nao kama walokole ni kwamba tuombapo anasikia, na akisikia atajibu. Kwa hivyo popote pale ulipo, tuombee viongozi wetu, tuombee taifa letu, na Mungu anatenda wema katika hali zote. Ni Mungu mwaminifu na ana uwezo wote. Amen. Naam. Tunaposemezana pale, nashukuru sana kwako wewe ambaye umezidi kutizama pale. Hakikisha kwamba umeombea taifa letu, ombea viongozi wetu, Mungu aweze kuwalinda. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikukumbushe hivi kwamba make sure chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, click notification bell. Ukiambia sign in, baada ya click subscribe, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, nitakuwa vema zaidi. Baada ya click hizo zote, hapa juu kuna kale ka chini tu hapa kuna kale ka thumbs up, click your thumbs up, itakuwa vyema zaidi. Then baada pale click copy the link hapa juu, copy the link, share, na vile vile pia hapa chini weka comment yako, maana nimegusia tu baadhi ya viongozi, labda kuna yule unakumbuka, labda kuna kila kisa ambacho nakumbuka, pia zidi kunijuza pale tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo tuzidi kusemezana na itakuwa vyema zaidi popote pale ulipo. Kwa hivyo make sure umecopy the link, share, make sure pia umesemezana nami pale tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo basi itakuwa vyema popote pale ulipo, tuzidi kuombea viongozi wako. Kwa hivyo subscribe, tembea sign in na Gmail account yako, then copy the link, share, alafu click notification bell ambayo iko pale. Unapo click notification bell inasaidia hivi kwamba tunapo upload chochote kwenye mtandao huu, you are notified via your mail. Kwa hivyo itasaidia zaidi ukuwe notified via our mail, your mail. Kwa hivyo Mungu akutende wema, make sure umesubscribe, click notification bell, share ujumbe huu, weka comment yako na Mungu akutende wema. Mie ni VMM, kipenda Victor Mandala, napenda zaidi. Bye bye. Tuombe viongozi wetu. Si trend nzuri. By elections kila wakati. No. Mungu aingilie kati. Shalom. Bye bye.